Info Channel. Subscribe now.
Tuzo za Tanzania Consumer Choice Awards, ama kwa jina lingine zinaitwa tuzo za chaguo la mteja, ambazo zilianzishwa kwa mara ya kwanza hapa nchini mwezi Septemba 2019. Na mpaka sasa tumefanikiwa kuandaa tafrija mbili za utoaji tuzo za biashara kwa makampuni na kwa kupitia kura za wateja. Awali ya yote, ningeomba nitangulize shukrani zangu kwa Mungu kwanza kwa kutuwezesha kuiona siku ya leo. Ametusaidia na ametupa msaada kila tulipohitaji kuanzia kuanzishwa kwa hii safari ambayo haikuwa nyepesi, lakini tunamshukuru kwa kuwa amekuwa na sisi. Lakini pili, tunapenda kuishukuru serikali yetu ambayo kwa sasa iko chini ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ambayo kupitia yeye na uongozi wake bora wameweza kutushika mkono chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, ambayo sisi kwetu ndio wizara baba, na wizara hii imetulea kuanzia 2019 tulipoanzisha tuzo hizi. Na sasa mwaka huu tumeingia rasmi ubia kupitia Wizara ya Biashara. Ina kitengo, ina taasisi ambayo ni inaitwa TanTrade, yenyewe inasimamia maendeleo ya biashara. Kwa hiyo serikali kwa kutushika mkono na wizara yetu kwa kutambua mchango wetu katika kupromoti masuala ya biashara kupitia tuzo hizi, wameona ni vyema watuunge mkono na kuingia ubia rasmi na TanTrade Tanzania, ambao tutakuwa chini ya uongozi mahiri wa Dr. Edwin Rutageruka ambaye leo ndio mgeni rasmi katika na tutakuwepo nao katika safari nzima ya uandaaji wa tuzo mwaka huu 2021, tukiwa tayari tuna mteuzi katika kamati yao ambaye ameungana nasi. Pia tunawashukuru wafadhili wetu wakiongozwa na benki ya Absa na wengine ambao niliwataja mwanzo, ambao pia wametushika mkono kuanzia kuanzishwa kwa safari hii na kutuwezesha kufika hapa na hatua tunayokaribia kuichukua baada ya leo. Tunashukuru bodi yetu ya washauri ambayo inaongozwa na Bwana Anthony Abraham Chamungwana ambaye ndio mwenyekiti wa bodi, kwa kukubali kutushauri, kutulea na kutupa mwongozo pale inapostahili, tukiamini kwamba kupitia mawazo yao tutazidi kufanya jambo ambalo ni jema. Tunashukuru sana waandishi wa habari pamoja na vyombo mbalimbali vya habari nchini ikiongozwa na Plus Television ambao mmekuwa mkituunga mkono kuanzia mwanzo katika safari yetu hii ambayo ilikuwa ngumu, lakini hamkututupa wala kuangalia udogo wetu. Naomba tuseme kwamba tunautambua sana na kuthamini sana mchango wenu waandishi wa habari na vyombo vya habari. Tuzo hizi zilianzishwa kwa lengo la kutunza ubora katika biashara, makampuni kupitia kura za wateja, ambazo kigezo kikubwa kushiriki katika tuzo hizi ni kupendekezwa kwa wingi na wateja, lakini pia kigezo cha kushinda ni kupigiwa kura na wateja, tukiamini kwamba mteja ndio mtumiaji wa mwisho wa bidhaa na huduma ambazo zinatolewa na makampuni au biashara katika sekta mbalimbali kwenye uchumi. Hivyo kwa kupitia tovuti yetu ambayo awali ilikuwa ni www.ccawards.co.tz, tumelifanikisha hilo kwa mwaka 2019, mwaka 2020. Hata hivyo, lengo la awali wakati tunaanzisha tuzo hizi halikuwa kuilenga Tanzania peke yake, bali Afrika kwa ujumla. Ila tulianza na Tanzania kwa sababu hapa ni nyumbani na tukaona ni vema tuitambulishe kwanza hapa nyumbani, kisha tupate sapoti ya kutuwezesha kuwafikia watu katika nchi nyingi zaidi barani Afrika. Baada ya kufanikisha tafrija ya pili, tukaona fursa ya kwanza ni kusogelea nchi zingine, tukiamini kulifanikisha hili kwa kupitia teknolojia ambayo sasa imeifanya dunia kuwa kijiji kidogo. Leo tumewalika hapa kwa sababu ya uzinduzi wa hatua yetu mpya ambayo ni tuzo za chaguo la mteja barani Afrika ambazo zitafanyika kwa mara ya kwanza hapa nyumbani, na kwa mwaka huu kuna gawio la vipengele. Kuna baadhi ya vipengele vitagusa watu katika nchi zote Afrika, Lakini kuna baadhi ya vipengele vitagusa nchi saba tu kwa kuanzia. Na hivyo vipengele vitawekwa kwa mgawanyo wa kikanda, na kwa mwaka huu tunaanza na kanda kuu tatu: kanda ya Afrika Mashariki, kanda ya Afrika Magharibi na kanda ya Afrika Kusini. Tutakadiri siku tunavyozidi kwenda, tutazidi kutanua wigo wetu na kuongeza ushiriki, tukiamini kabisa kwamba na sisi Watanzania tunaweza kuleta wageni hapa kwa ajili ya tuzo kama ambavyo na wakwetu wanaitwa huko kufuata tuzo. Itambulike kwamba hapa nchini Tanzania hakukuwahi kuwapo tuzo inayoshirikisha washiriki kutoka nchi zingine. Kwa hiyo hii ni siku muhimu katika historia ya Tanzania, ni siku muhimu katika historia ya biashara Tanzania, na sisi sote ambao tuko hapa ni sehemu ya historia hii muhimu. Katika hatua hii mpya tutakuwa na hatua kuu mbili, ambayo ya kwanza ni uteuzi wa washiriki watakaoshiriki kuwania tuzo hizi, ambapo kuanzia siku ya leo tunavyozindua tovuti yetu ya www.ccawardsafrica.co.tz imefunguliwa. Hivyo dirisha la mapendekezo juu ya watakaoshiriki liko wazi kuanzia leo. Na tumeainisha vipengele ambavyo ukiingia kwenye tovuti kuna kipengele kimeandikwa nominate. Ukifungua pale tumejaza fomu ambayo inamuongoza mpendekezaji kujua anapendekeza katika kipengele kipi na kutuambia anapendekeza kampuni au biashara ipi kuingia katika hivyo vipengele. Zoezi hili litaenda kwa muda wa mwezi mmoja mpaka mwezi Julai tarehe 15 tutafunga dirisha la mapendekezo. Tutaendelea na ratiba zingine na tutakuwa tunajulisha kila tunapochukua hatua ambayo ni ya muhimu. Hatua ya pili itakuwa ni ya upigaji kura. Tovuti hiyo hiyo ya www.ccawardsafrica.co.tz, ambapo majina yaliyopendekezwa yakishapita katika itikadi za maamuzi ya ndani ya uteuzi na kupita, watawekwa mbele kwa ajili ya kupigiwa kura. Kwa hiyo yale mapendekezo yatapita process ambayo ni process za ndani sasa. Yakifanikiwa yale ambayo yatakayopita ndio yatakayotangazwa kwa ajili ya kupigiwa kura. Na mwaka huu tumepata bahati kwamba kura zetu zitasimamiwa na kampuni inayoaminika ambayo inatambulika kwa jina la PwC Tanzania. Yote haya ni katika kuhakikisha kwamba maoni ya wateja yanalindwa na kuwasilishwa kama yalivyo ili kutunza thamani ya tuzo hizi hapa Tanzania na barani Afrika. Kwa kuhitimisha, katika uzinduzi wetu huu tunaomba nyinyi wote mliopo hapa mkawe mabalozi wema wa tukio hili nje, kwa kuamini kwamba kufanikiwa kwa tuzo za Chaguo la Mteja Afrika ni kufanikiwa kwetu sote wa Tanzania kwa ujumla. Hii ni kwa sababu hili ni zao la hapa nyumbani, na tunawaomba makampuni mengine yazidi kujitokeza kutupa sapoti na kutushika mkono tuweze kufikia viwango vya juu zaidi. Aidha, tunaiomba serikali yetu izidi kuboresha sera. Tunashukuru kwamba wamekuwa very supportive, lakini tunaomba wazidi kuboresha sera ambazo zitazidi kuinua vijana wengi wadogo, sera wezeshi kwa vijana wengi wadogo, na kuzidi kuwaelimisha kwamba vijana tunaweza, na kuwa kijana mwenye uthubutu wa hali ya juu unawezekana, lakini ukiwa na malengo sahihi. Tunatamani kuwa na vijana wengi wadogo wanaofanya mambo makubwa na washikwe mkono waweze kufika na sio kukwamishwa njiani. Asanteni kwa kunisikiliza.
Pia Lavine International Agency, mtendaji mkuu wa Lavine International Agency ambaye ni mwanzilishi vile vile wa tuzo za Consumers Choice, Bi Diana, mwakilishi wa kampuni ya PwC ambayo ni moja ya wadhamini, mwakilishi wa kampuni ya Absa ni mdhamini mkuu wa waandaaji huyu, Plus Television, Plus, hawa ni majirani zangu nyumbani kwangu kule, hoteli ya Onomo. Hapa nilikuwa nakuja sana hapa, lakini wakati ule ikiwa na jina jingine. Kwa hiyo nawapongeza kwa kuingia kwenye biashara hii.
Waheshimiwa wajumbe wa bodi ya wadhamini, wadau wa habari mlioko hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe, ambaye amewezesha kutukutanisha siku hii ya leo tukiwa na afya njema. Lakini kwa sababu naongea na hadhara kwa mara ya kwanza tangu niteuliwe tarehe 22 mwezi Juni kuwa balozi, naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa heshima na imani kubwa aliyoionyesha juu yangu. Mama, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Naomba mfikishe salamu hizo waandishi wa habari. Na naomba nimwahidi kwamba nitatumikia jukumu hili ambalo amenikabidhi kwa heshima kubwa, kwa uadilifu mkubwa na kwa weledi wangu wote, kuhakikisha kwamba serikali na nchi kwa ujumla inakwenda katika malengo yake iliyojipangia. Lakini kwa namna ya pekee niwashukuru sana viongozi wangu, viongozi wakuu wote, makamu wa rais nimefanya naye kazi naye kwa karibu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa mawaziri ambao nimepita kwenye mikono yao mpaka kuteuliwa kuwa balozi. Nilikuwa nawachekesha baadhi ya watu kwamba mwaka 2017 niliteuliwa na Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli kuwa mkurugenzi mkuu wa TanTrade. Nilipokea simu nyingi tu mpaka simu zote mbili zikajamu. Sasa this time nilikuwa na simu tatu wakati niko Dodoma nilipoteuliwa, zilipigwa zikajamu, zikaishiwa chaji, na mpaka saa 8 usiku nikawa nazidi kupokea simu na messages, zikabidi nizizime nilale angalau, manake ilikuwa ni kazi kubwa. Kwa hiyo title ya ubalozi nayo ina hadhi yake nadhani. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kweli viongozi wangu, lakini kwa namna ya pekee nishukuru sekta binafsi. Watu wanasema ukimchanja Edwin inaweza ikatoka damu ya sekta binafsi. Mimi ni mtu wa serikali, lakini sekta binafsi imenilea, yani miaka 31 ya utendaji wangu wa kazi nimekuwa karibu sana na sekta binafsi, mpaka kuna watu wengine wanakuwa confused, wanadhani mimi ni mtu wa sekta binafsi, na nimekuwa nawapigania. Mara ya mwisho namshukuru Mheshimiwa Rais alitupa heshima ya kutushirikisha kwenye ziara yake ya Nairobi, na mimi ndio nilikuwa mratibu. Kwa hiyo nilikuwa na shiriki mikutano mbalimbali na msaidizi wangu ambaye leo tuko naye hapa, tulikuwa wote Nairobi. Tukikaa kwenye vikao vya serikali wanaambia, wewe mbona unaongea kama mtu wa sekta binafsi? Kwa sababu nawapenda, naamini nyinyi ndio wa kusukuma injini ya nchi, ya uchumi wa nchi. Kwa hiyo Nairobi tulijenga ajenda zetu, tukafanya business forum, very successful business forum, na tukafanikiwa sana kupitisha mambo yetu. Na Kenya sasa hivi kwa kweli tumeimarisha uhusiano mkubwa. Namshukuru sana mama Mheshimiwa Rais, nashukuru viongozi wote, lakini nishukuru sekta binafsi kwa sababu waliingia kwenye ndege ya serikali na wakafika wakaonyesha kwamba Tanzania tuko fit. Tulikuwa na kikosi imara kweli kweli cha sekta binafsi. Niwapongeze sana. Sijapata fursa, lazima niwapongeze katika kikao hiki. Lakini kwa namna ya pekee katika utendaji wangu wa kazi ninawashukuru vyombo vya habari. Vyombo vya habari wamekuwa very positive. Unajua positive reporting ndio inamjenga mtu, sio? Kwa hiyo mimi tangu nikiwa kijana mdogo kabisa, nakumbuka miaka ya 90 ile wakati naanza kazi, waandishi wa habari wamekuwa ni marafiki zangu na waonaga kama ndugu zangu, na tukikutana popote wananitaga Edwin, huwa wanitaga mambo ya mkurugenzi wala nini, Edwin, Edwin tunataka tukuongee na wewe, sio? Sasa wakati nikiwa bado ni ofisa mdogo nilikuwa naogopa, nikasema sije nikaribu kazi zangu kwa sababu waandishi wa habari wako close na mimi. Lakini namshukuru Mungu amekuwa na mimi na mimi nimekuwa very supportive. Nikiwaonaga wako mahala popote waandishi wa habari na waheshimu. Kwa hiyo nawashukuru sana kwamba wamekuwa wananisaidia katika majukumu yangu. Sasa nishukuru sana Laizer, Bi Laizer. Vijana always nasemaga mimi nawaitaga .com na ideas. Hata nikiaga na wanangu nyumbani pale najaribu kuwa support na kuwa promote. Nadhani cha muungwana tunafahamiana siku nyingi tangu akiwa kwenye financial sector na nini na nini. Anajua jinsi ambavyo nikikaa na vijana na address. Kwa hiyo kama kijana, coincidentally wakati hii shughuli inaanza mwaka 2019 alimuomba Mheshimiwa Waziri aliyekuwa waziri wa viwanda na biashara, Mheshimiwa Bashungwa, kutokana na majukumu mengi aliyokuwa naye akaniambia, DG TanTrade nenda kaniwakilishe.
Kwa hiyo ile siku ya kwanza kabisa wakati Consumers Choice Award inaanza rasmi na tuko pale King Solomon, mimi ndio nilikuwa mgeni rasmi wa kwanza. Kwa hiyo Mungu namshukuru. Mwaka jana nashukuru sana kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri wetu Mheshimiwa Kigai ndiye alikuwa mgeni rasmi. Na mwaka huu wamemuomba Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Kitila Mkumbo awe mgeni rasmi, lakini naye kutokana na majukumu mengi ili fupa kanirushia mimi. Kwa hiyo mimi ni mdau wenu, yani wa damu, wa undugu wa karibu. Kwa hiyo hongereni sana, niwapongeze sana, nipongeze na bodi yako kwa wazo hili. Naamini mtakuwa sana tu. Na kitu kimoja ambacho naamini kabisa kwamba mtakuwa ni kwa sababu mna partners ambao wako imara. Hizi taasisi mlizozitaja zote ambazo zimeongea hapa ni taasisi kubwa. Yaani ukisikia kwamba ni taasisi kubwa inakupa matumaini makubwa kwamba hili jambo sio la mchezo mchezo. Mwanzoni hata mimi uliponishirikisha mwanzoni nikawaambia watu wangu wafanye due diligence. Bwana, fanyeni ukachero, hii kampuni ipo, ina ofisi na nini make. Sometimes kushiriki kwenye mambo ambayo unakuta mtu anakaa kampuni kake ka briefcase anatembea nako alafu anakushirikisha. Ikitokea kuna shida basi na wewe unakuwa umetumbukia kwenye shida. Lakini mimi nafsi yangu ikawa imeridhika baada ya wasaidizi wangu kuniambia bwana, wako vizuri, wana mtandao mzuri na wana bodi nzuri. Alafu nikaangalia composition ya board, watu wazito watupu, kina Chamungwana, mpaka kuna waheshimiwa wabunge mle ndani, Slaa mheshimiwa, kuna watu wengine nawafahamu wote katika bodi ile. Nikajua kwamba hii kitu sio kitu ya mchezo, na watabiria katika miaka mingine mitano ijayo itakuwa ni taasisi moja kubwa sana. Mungu awabariki katika majukumu yenu. Sasa kuna moja ambalo nimeliona limenifurahisha kwamba mnaongelea kutoka sasa, sio? Nakumbuka wakati tuko Nairobi, Mheshimiwa Rais wetu alisema nakwenda kufungua nchi. Kwa hiyo kufunguka nchi ni watu waje na sisi tutoke, sio? Kwa hiyo hili naliunga mkono sana na linanitia hamasa kwa sababu mnafunguka kwenye nchi ambazo nimeona katika orodha za kwanza nazo, labda Afrika Kusini, Rwanda, Nigeria na hizo nimesema nchi saba, sio? Kitu kinachonitia moyo sana kwanza ni uthubutu wa kuweza kwenda kwenye hizo nchi ambazo Tanzania tumekuwa katika mazingira ya unyonge unyonge. Hata tukienda katika nchi jirani Kenya, Uganda, hata Burundi, unaona Watanzania hawajiamini. Sisi ndio tunapush waweze kujiamini. Sasa nyie mmejiamini, mnasema tunafunguka, tunatoka, sio? Sasa hizi nchi zote mimi bahati nzuri nimekwenda na ninajua kabisa kwamba kuna ushindani. Na tunasema kwamba Mtanzania na bidhaa yako na huduma yako, cha msingi ni kujiamini and you have to be competitive. Hiyo ndio siri ya mafanikio, uwe mshindani. Hata mtoto ukimjenga katika mazingira ya kuwa mshindani, anapoingia darasani anaona kabisa wote hawa hawajui, mimi ndio najua, sio? Kwa hiyo lazima mjenge kwanza nguvu na imani kwamba nyie ni washindani. Mnaweza mkakutana na awards nyingine kule, lakini mnasema sisi this is the best from Tanzania. Na hiyo nadhani tulijengewa hiyo misingi tangu enzi za Nyerere, baba wa taifa, kwamba Tanzania tunaweza. Na tulikuwa tukiingia mkutano wowote, kwa wale walikuwa wanafuatilia siasa wakati huo, watu wanasema Tanzania nataka kuongea hata kwenye UN. Sasa hilo lazima tulijenge kwa sababu ni misingi ambayo tumeijengewa tangu taifa linapata uhuru. Lakini jingine ambalo nadhani ni zuri sana, naomba mtakapokwenda huko mnakokwenda, washirikisheni mabalozi wetu. Ile sense of ownership. Na Diana umekuwa uko na fight kila wakati, unasema serikali ninawataka mimi, naweza nikapambana, lakini nataka mkono wa serikali. Basi mu extend kwa mabalozi wetu. Mabalozi wetu kwa kweli naomba nitumie fursa hii kuwapongeza sana. Wamekuwa wanafanya kazi kubwa, wanasukuma mambo, wanasukuma fursa, wanasukuma fursa za uwekezaji, wanasukuma biashara. Tumekuwa na changamoto sisi wa kuzipokea na kuthubutu kwenda kwenye masoko. Mathalan kama sasa hivi kuna soko kubwa sana la China la soya beans. Kwa hiyo tumekusanya soya beans nchi nzima, yani unaona kabisa hatuna uwezo wa kutosheleza soko, mpaka mihogo inatakiwa China. Lakini Nairobi nao tumefunguka. Juzi tulikuwa na kikao cha mawaziri Arusha pale, kulikuwa kuna vikwazo vya hapa na pale kama 30 wa mawaziri wamevikwamua, lakini tunatakiwa tuingie kwenye soko la Kenya. Kisha kupeleka nusu container, si ndio? Tuna changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tujitahidi sana tuwashirikishe mabalozi wetu. Mabalozi wamekuwa wanatupa fursa nyingi sana, na Sisi ndio tumekuwa tunawaangusha kwenye upande wa uwezo wa kuzalisha, upande wa ubora wa bidhaa na kile kinachohitajika kwenye soko, market requirements. Soko linataka nini? Soko linataka nanasi. Sisi tunazalisha mananasi kiwango wapi, kila mahali. Lakini je, wanataka size kubwa ya nanasi au wanataka size ya ngumi, sio? Kwa zile varieties, avocado, kila aina ya bidhaa inayozalishwa Tanzania sio kwamba inakubalika kwenye soko la nje. Kwa hiyo vizuri na nyie mnapoongelea competitiveness ya bidhaa zetu, mwashirikishe mabalozi waweze kuwa guide kwamba mnapopeleka bidhaa au tunaposhindanisha Tanzania na hiyo, itakuwa ni fursa nzuri ya kuweza kushindana na kushinda. Hilo ni la msingi. Lakini in the spirit ya African Union, ya ule mfumo wa African Continental Free Trade Area, ambapo sasa tunafunguka kama Afrika. Hilo nadhani, sijui nadhani baadhi yenu ambao mnafuatilia masuala ya biashara mnalijua hilo, ni kwamba tunafunguka kama Afrika kusudi tufanye zaidi biashara ndani yetu, baina yetu, na tuangalie namna gani tunavyoweza kujenga uwezo wetu wa kufanya biashara, ndio? Sasa tayari nchi 22 nadhani zitakuwa zimesha sign. Sisi tulisign out of 55 countries Africa, 54 tayari zilisign Rwanda mwaka 2018. Na sasa hivi serikali ya Tanzania sasa hivi kuna kitu kinaitwa ratification, bunge liweze kuidhinisha. Kwa hiyo mchakato unafanyika, bunge ikiweza kuratify na sisi tuingie katika rasmi katika mfumo wa kibiashara wa namna ile. Uwezo wetu wa kushindana katika lile soko unategemea sisi wadau tumejipanga vipi, especially sekta binafsi. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwamba wakati tunaendelea na michakato kama hii, wakati Lavine International anatupeleka Afrika, tujipange kushindana. Hilo ni la msingi sana, kwa sababu usipokuwa mshindani utabaki nyuma na nchi itaendelea kupokea imports ambazo wewe mwenyewe husaidii serikali katika kugenerate foreign exchange. Kwa hiyo huo ujumbe naomba muondoke nao na tujisaidi kuwahamasisha sekta binafsi, wazalishaji, wakulima, wavuvi, wa madini, kila mmoja aone kwamba fursa zipo, masoko yanafunguka, ni sisi kuwa tayari kwa ajili ya kazi hiyo ya kuingia kwenye masoko. Lakini moja, kabla sijamalizia hotuba yangu ambayo nadhani ni la msingi sana, naomba niwape changamoto. Miaka ya nyuma, mimi miaka 90 wakati naanza kazi, kulikuwa kuna kitu kinaitwa Presidential Export Award, ambapo kulikuwa unafanyika mchakato ambao mchakato huo naamini mnaweza tukashirikiana kuusimamia. Makampuni yote yanayogenerate forex, yanayozalisha fedha za kigeni kwa kupeleka bidhaa nje, yanafanyiwa uchambuzi, anapatikana mshindi wa kwanza katika categories tofauti tofauti, si ndio? Agricultural products, minerals, chochote kile ambacho mtakiingiza, sio? Alafu inafanyika function ambayo inafanyika mara moja kwa mwaka na mgeni rasmi anakuwa ni rais wa nchi. Kwa hiyo ile award ceremony anakuwa mgeni rasmi ni rais wa nchi, anawapa award kwa recognize na ku appreciate contribution yao katika kutengeneza foreign exchange. Sasa hivi tumekuwa na unyonge katika kuexport, ndio kama ninavyosema hizo changamoto, tunapewa oda ya bidhaa lakini hatuwezi kuuza katika hayo masoko kwa uwezo na mahitaji yanayotakiwa. Kwa hiyo nawaombeni bodi na management, naomba mlichukue hilo kama changamoto. TanTrade iko tayari kupartner na nyie kuliibua tena hilo wazo na kulifanyia kazi na kulipeleka kwa mamlaka husika kusudi turudishe kitu kinaitwa Presidential Export Award. Through that itakuwa ni incentive ya wazalishaji wetu kuongeza uzalishaji na sisi kuuza katika masoko ya nje competitively kwenye region, lakini na baadaye kwenye masoko makubwa ya Ulaya, China na mengine Marekani, tukiwa tuna uhakika na bidhaa zetu kwenye upande wa ubora, kwenye upande wa vifungashio, lakini kwenye upande wa mahitaji yanahitajika kwenye masoko husika. Naomba mlibebe hilo, muondoke nalo, na naomba isizidi mwezi mmoja mtujibu kama mko tayari. Lakini with your partners, PwC akiwashika mkono, Absa akawashika mkono na partners wengine, naona mtatoka. Baada ya hapo sasa ndio itakuwa ni kushangilia ushindi tu wa mafanikio ambayo mtakuwa mmejenga.
Lakini kutakuwa na chochote kidogo pale nje tukiendelea kubadilishana business card. Karibu sana mlezi wetu Mr. Makoe, karibu.
Nashukuru sana, yote yamesemwa. Kwa hiyo mimi ni kuwashukuru viongozi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.